Hello, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu ambayo ni contemporary style building, nyumba yenye ID number 15169. Hii ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala ambayo inatumia jumla ya tofali 2667 kwa ajili ya kuta na tofali 1326 kwa ajili ya foundation na jumla ya bati zisizopungua 77. Hii ni nyumba ya kosti za kawaida, sio nyumba ya kosti kubwa sana au sio nyumba ya kosti ndogo sana. Sasa tuje tuangalie moja kwa moja picha ambazo zinaonyesha muonekano tofauti wa nyumba. Kama unavyokuja kuona ni nyumba ambayo well designed, kama unavyokuja kuona box style building, nyumba imenyoka, kuta zake nzuri za kuvutia, arrangement yake ya taa kama unavyokuja kuona ni nzuri ya kupendeza, na kama ukuja kupata fundi mzuri, na sisi tunakushauri pia utafute fundi mzuri ili afanye nyumba yako iwe na muonekano mzuri kama unavyokuja kuiona hapo. Sasa hii nyumba yetu imedesigniwa na Ramani Nzuri TZ, yeye ndo designer wa hii nyumba yetu, na hii nyumba ni nyumba ambayo ni ya kutosha kukaa familia moja na sio nyumba ya ghorofa. Sasa moja kwa moja tuje tuangalie sasa ramani ya ndani sasa ya nyumba yetu. Sasa hapa kama unavyokuja kuona hii ni entry veranda, kama unavyokuja kuona hapa kwenye ramani hapa entry veranda ni hii ni veranda ya kuingilia ndani. Sasa kutoka kwenye entry veranda hapa moja kwa moja unakuja kukutana na living room here. Kuja kuona hapa ni sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, na hapa pia hii ni dining room kama unavyokuja kuona pia dining room ni dining room kubwa yenye nafasi ya kutosha, na hapa ni jiko. Hii jiko ni kubwa, umeona jiko kubwa la kutosha hapa. Pia kuna kitchen veranda. Hii ni entrance ya kutoka nje, ambapo sasa hata kama unataka kuingia kwenye nyumba kupitia nje, basi unaweza kuingia moja kwa moja kupitia hii kitchen veranda hapo, kuingia kwa upande wa jikoni, then ukaingia ndani ya nyumba. Sasa kutoka au upande wa jikoni hapo au kutoka huku sebuleni moja kwa moja hapo unakuja kukutana na corridor, ambayo hii corridor hii nayo sasa ndio ina separate different parts za building na sasa kwenye bedroom. Sasa hii kwenye corridor hapa from the kitchen moja kwa moja hapo unaanza kukutana na store ambayo iko opposite na kitchen hapa, then kuna hii bedroom hapa ya kwanza, kuna public toilet, kuna bedroom ya pili hapa, then hapa kuna master bedroom ambayo ni master kubwa yenye nafasi ya kutosha kabisa kama unavyokuja kuona hapa. Hii ni ile tumesema ni entry veranda ya kuingilia ndani kwetu, ambapo sasa ukishaingia hapa ndio unakutana na sebule, na huu upande ndio upande wa master bedroom. Sasa tuje kuangalia sasa eneo, yani plot size, eneo la kutosha la kuja kujenga nyumba yetu. Sasa hii nyumba yote floor coverage yake ni takriban square mita 149 ambayo ina urefu wa mita 14 na inahitaji eneo la kujengea nyumba ambayo ni la mita 18.5, na minimum plot size ya kujenga hii nyumba ni square mita 372. Na kwa upande wa mapana sasa hii nyumba ina upana wa mita 14, na kiwanja sasa cha kujenga hizi nyumba inabidi kiwe cha upana usiopungua mita 18.5, na kama unataka basi kiwanja cha kutosha cha kwa ajili ya kujenga hii nyumba basi kisipungue minimum square mita 596. Sasa kuja kuangalia hapa kuna house technical data. Hizi ni details ndogo ndogo za kuhusu nyumba kama nilizozimention hapo awali. Hii nyumba ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala, single bedroom moja, bedroom na bathroom. Hapo tunayo ambayo ina dressing room pia ni moja. Tuna dining rooms, tuna living room. Kuja kucheki details zote za hii nyumba utakuja kuona hapa kwenye house technical data ukitembelea kwenye website yetu. Sasa tuje tuangalie makisio ya gharama kwenye upande wa foundation, kwenye upande wa kuta na kwenye upande wa zege pamoja na roofing kwa gharama za kawaida tu ukitumia vifaa kutoka maduka ya kawaida na ukitumia mafundi wa kawaida, na hizi gharama zinaweza zikabadilika kutokana na sehemu ambapo ulipo na kutokana na changes mbalimbali zinaweza zikatokea, gharama zinaweza zikapungua au zikaongezeka. Sasa kwa upande wa foundation sasa, hii nyumba inakuwa estimated ina cost takriban dola za Kimarekani 5,540.
na kwenye upande wa kuta ina cost dola za Kimarekani 3,615, na kwenye zege ina cost takriban dola za Kimarekani 3,642, na kwenye upande wa roofing pia ina cost dola za Kimarekani 5,444. Sasa kwa total cost, ukija kupiga total cost kwa American dollars inakuwa ni takriban dola 18,000, ambayo sasa kwa upande wa T shillings ni takriban milioni 42. Sasa kama unavyokuja kuona hapa hii ni exchange rate kutokana na currency tofauti tofauti. Utakuja kuona kama ni Ugandan shillings ni cost shilingi ngapi kwa ajili ya boma, yani foundations, kuta, zege pamoja na bati. Sasa mtu anaweza siwe na hela ya kujenga hiyo nyumba akataka kuchukua mkopo benki. Kwa hiyo sasa hapa tuna makisio au makadirio kama mtu anataka kuchukua mkopo ndani ya miaka tofauti tofauti. Utakuja kuona hapa sasa, kuja kuingia kwenye website yetu, utakuja kuangalia itakugharimu uwe na mshahara wa shilingi ngapi, upate shilingi ngapi kila mwezi kwa mkopo labda wa mwaka mmoja mpaka miaka 30. Na pia kwa mtu yule ambaye yeye sio mtu ambaye anapendelea sana mikopo, basi sisi tumekuwekea estimation ya different economic activities, especially kwenye kilimo, utalima nini ndani ya misimu mingapi na unatakiwa uvune kiasi gani kila mwaka ili upate hela ya kutosha ya kujenga hiyo nyumba yetu. Kwa hiyo kama umevutiwa na nyumba yetu, umeipenda na unahitaji msaada kwenye makadirio zaidi ya gharama za ujenzi, usimamizi wa ujenzi, vifaa and etc, unaweza ukavisit kwenye website yetu au ukalipia then ukapata full details za hii nyumba. Na kama uko nje ya Tanzania unaweza basi ukafanya malipo kwa kupitia American Express, kupitia Visa card, Mastercard, ukapata msaada wa usimamizi wa ujenzi, vifaa, makisio ya gharama, ramani ndani ya masaa 24 tu, ukatumiwa full documents ambazo zina full details kuhusu hii nyumba yetu ndani ya muda wa masaa 24 tu, ukatumiwa kwenye either kwenye WhatsApp au kwenye email. Na pia unaweza ukafanya mawasiliano na sisi kupitia namba zetu ambazo ziko hapo chini, tukawasiliana moja kwa moja tukakupa msaada wa kutosha ili uweze kufanya hii nyumba yako iwe dream house. Karibu sana Makazi, usisahau kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ili upate more info kuhusu nyumba zetu ambazo tunazo. Karibu sana.